Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Kwa hiyo nimefanya ziara leo hapa mjini na mifuko mingi, TASAF yangu, mfuko wa Rais wa kujitegemea ya kwangu, Mkurabita ya kwangu. Kwa hiyo leo nimepanga nitembelee wilaya yenu nione mifuko hii kwa jinsi inavyofanya kazi. Na mimi nataka niwapongezeni wakina mama kwa sababu leo nilikuwa napokea taarifa pale, mifuko karibu yote, hata ukienda mfuko wa kina mama na mfuko wa vijana, mfuko wa Mkurabita, akina mama mnaongoza kwa kulipa mikopo mnayopata. Iringa hapa nimeambiwa 100%. Ukisema 100% maana yake wote 100 uliowakopesha wote wamerudisha na wamelipa, wamerudisha na riba. Kwa hiyo mnafanya kazi.
Na ngozi.
Hebu eleza kwa msimu uliopita mliweza kununua tani ngapi kutoka kwa wafanyabiashara
Kwa msimu uliopita kwa wakulima tulichukua tenga 50. Kwa mfano hii product ya tomato sauce huwa tunaweza tukasindika tani kuanzia 3 mpaka 4, ambapo ni tenga kuanzia 50 mpaka 100. Huwa tuna kawaida ya kuhakikisha kwamba endapo msimu wa saizi nyanya zipo, tunakusanya nyanya na kustorage katika matenki wakati tunaendelea kusubiria muda. Kwa mfano msimu wa nyanya ambazo ni adimu wa masika kuanzia mwezi Desemba mpaka mwezi wa 4, nyanya zinakuwa hamna. Kwa hiyo sisi zile tulizokusanya kwenye mastore ndo tunaendelea kupaki na kutengeneza product hii. Pia tuna product ya kitunguu swaumu ambayo ni hii ya kwetu wenyewe halisia, tunatengeneza kwa ajili ya uwepesi wa wakina mama wenzetu wanaotoka kazini, anakuwa amechoka, akifika nyumbani yeye anachota tu kitunguu. Aidha unaweza ukatumia tu kama kwa afya, kama kunywa kwenye maji ya moto vuguvugu, au unatumia na asali, ni nzuri. Karibu sana.
Unasaidia nini garlic?
Garlic ni antibiotic, inakusaidia afya. Kwa mfano una mafua, unachanganya kwenye maji ya uvuguvugu ya moto asubuhi kabla hujapiga mswaki, basi unakunywa, baadaye unaendelea na ratiba. Ni nzuri sana kwa afya.
Mimi naitwa Sofia Msolo
kutoka kikundi
cha Maridadi. Hapa tunasindika ulanzi halisi ambao hauchanganywi na kitu chochote. Usindikaji wake ni kwamba ukitoka kijijini kugemwa na upokea. Nikishaupokea napima kama una maji.
Kama una maji.
Kama una maji kwa kutumia kipimo hiki hapa. Na kama utakuwa na maji hautaki kusindikwa. Kwa hiyo nikishagundua
Ukisindika na maji unaharibika.
Unaharibika na chupa zinapasuka. Kwa hiyo nikishagundua kama hauna maji basi naweka sehemu ya kuhamisha.
Hii mnapimaje kama una maji?
Hii napima. Ulanzi ukifika na zangu najaza ulanzi hapo na kama una maji utazama, kama una maji utazama. Kwa hiyo baada ya kupima ukigundua una maji na uweka sehemu na kuhamisha kwa siku moja. Siku ya pili nitauchuja. Nikishauchuja nitaweka kwenye chupa ambazo tayari nimezichemsha. Nimechemsha kwa ajili ya kuua wadudu. Nikishachemsha hizo chupa zikipoa, najaza ulanzi wangu. Nikijaza ulanzi nakuja kufunga kwenye mashine hii hapa. Ndio vizibo.
Nawapongeza mheshimiwa, hizi chupa si kila chupa, ni chupa maalum ambazo zina uwezo wa kuhifadhi ulanzi.
Mwaka 2013 tulipata mafunzo ya Mkurabita. Baada ya kupata mafunzo ya Mkurabita, tumeweza kusomesha mtoto mmoja hadi sasa hivi ni famasia, yuko Ifakara kule anafanya kazi, na kutokana na mapato yaliyokuwa ya mazao ya mafunzo ya Mkurabita tumenunua hisa za ushirika Tawa ghorofa 12 pale Dar es Salaam. Tumenunua hisa za Sifa SACCOS. Hii ni hati ya ushindani wa kuonyesha ubunifu wa bidhaa za kilimo, na hii ni hati ya kushiriki maonyesho Garden City kule Mbeya.
Hati hizi tatu zinakabidhiwa kwa wananchi hawa kwa niaba ya wananchi wengine wa Igumbilo.
Ongea na Mama Mnuo.
Makofi na vigelegele.